Moja, naomba niwapongeze sana wakazi wa jiji la Dar es Salaam sana. Wamefanya kazi kubwa ya kujitokeza kwa wingi kwenye vituo vyetu mbalimbali na kujiandikisha, na wametutoa kwenye asilimia 8 tuliyokuwa nayo na kupanda kwenda kwenye asilimia 65.3. Pamoja na changamoto za mvua, pamoja na changamoto za zoezi kuanza kipindi wafanyakazi na wakazi wengi wa Dar es Salaam wakiwa wanajishughulisha na shughuli zao za kiuchumi, lakini imenipa faraja jana tukiwa na asilimia 65.3 kutoka kwenye asilimia 8. Kwa haya ni mafanikio yetu makubwa sana, na Watanzania wanaoishi katika jiji la Dar es Salaam lazima wajipongeze kwa mwamko mzuri wa kujitokeza na kujiandikisha kwenye daftari la kuwachagua viongozi wetu wa serikali ya mitaa na wajumbe wake katika mitaa tuliokuwa nayo takriban 500 karibia na 70 ndani ya jiji letu la Dar es Salaam. Jambo la pili ni wasii, kwa mwitikio huu mkubwa, kila mmoja wetu aliyekwisha kujiandikisha amtafute mtu mmoja tu. Kila aliyekwisha kujiandikisha amtafute mtu mmoja tu katika idadi ya siku zilizoongezeka kuanzia leo siku ya Jumanne, Jumatano na Alhamisi, shawishi mtu mmoja tu akajiandikishe. Maana yake na wewe utakuwa sehemu ya maendeleo katika mitaa yetu, kwani utakuwa umeongeza nguvu na kasi ya kuwapelekea watu waweze kutimiza lengo waliokuwa nalo. Kwa sisi katika pongezi zetu kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, tunaendelea kuwasihi na wao waendeleze chachu hiyo hiyo ya kushawishi ndugu zetu wengine wajitokeze zaidi, ili hizi siku tulizopewa tupate kuzitendea haki kwa kuhakikisha kwamba kila aliye na sifa amepata nafasi ya kujiandikisha. Matumaini yangu ya kwamba leo asilimia itapanda zaidi, kesho itaongezeka zaidi, na itakapofika siku ya Alhamisi Dar es Salaam tutaibuka kidedea kwa kuwa mkoa wa kwanza unaoongoza kwa watu wengi waliojiandikisha katika daftari la kupiga kura kwenye serikali zetu za mitaa. Na ushindi huu tunaousema utakuwa ni ushindi wa wana Dar es Salaam wote. Kwa nakusihi wana Dar es Salaam jisikie kuwa sehemu ya mchango wa watu kujiandikisha ili tupate viongozi sahihi. La tatu, ni muhimu tukaelewa ya kwamba vitambulisho tulivyo navyo, vile tulivyovitumia kwenye kupiga kura kumchagua mbunge na diwani, sivyo tunavyovitumia kumchagua mwenyekiti wa mtaa. Hii ndio imekuwa confusion ya watu wengi, na sio jambo la mdololo wa kisiasa. Mimi nasema sio jambo la mdololo wa kisiasa, ni jambo tu la watu kuelewa ya kwamba kitambulisho cha NIDA kina matumizi yake, kitambulisho cha mpiga kura kumpata diwani na mbunge na rais katika serikali kuu inayotegemewa kufanyika 2020 kina utaratibu wake. Hiki tunachokifanya sasa ni kwa ajili ya kumchagua mwenyekiti wa mtaa. Kwa watu wengi kumekuwa na confusion, ndio maana mwingine unamkuta sema nimeshajiandikisha, na kweli amejiandikisha, lakini kajiandikisha kwenye kile kitambulisho cha kumpigia kura mbunge na diwani na rais, hajajiandikisha kwenye daftari la kumpata kiongozi wake wa ngazi ya mtaa. Kwa hili jambo limekuwa linaleta watu kuchelewa chelewa, watu kusita, na kama changamoto ya pili niliyosema kwamba hali ya mvua. Changamoto ya tatu, mji wetu huu kimaumbile ni wa wakazi wengi wanaochakalika kuanzia saa 10. Wengine wanaamka asubuhi sana kwenda Kariakoo kuchukua bidhaa, wengine ndio hivyo anatoka Mbagala anakuja kuuza Tegeta. Kwa unakuta zile siku za kazi ilikuwa ni ngumu watu wote kuweza kujiandikisha. Na ikumbukwe, unajiandikisha kwenye mtaa unaoishi. Wakazi wengi wa Dar es Salaam, wengi wao hata hawajui nyumba ya tatu ya nne nani anakaa, kwa sababu anaamka asubuhi na mapema, anadamka anaenda kukimbia kufanya shughuli zake za kiuchumi, jambo ambalo linaruhusiwa kabisa katika mustakabali mzima wa kujenga familia na taifa letu katika uchumi. Kwa sababu zetu hizi nne, naomba tuzielewe vizuri. Nimesema sababu ya kwanza iliyochelewesha tusifanye vizuri ni mvua. Sababu ya pili, katika jiji letu la Dar es Salaam wakazi wote wanakimbizana, wana kazi za kufanya zinawapelekea wanatoka alfajiri na mapema, wanarudi nyumbani jioni na vituo vimeshafungwa. Sababu ya tatu, Ni huu mchanganyiko au mkanganyiko wa kwamba ninacho kitambulisho cha mpiga kura, mimi tayari nishajiandikisha, kumbe kile kitambulisho kinatumika kwa ajili ya uchaguzi mkuu, sio uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini zaidi ya yote, hatua tuliyofikia hii inatoa matumaini makubwa sana ya kwamba Dar es Salaam tumefanya vizuri na tujipongeze wakazi wote wa Dar es Salaam. Na sasa ni wasihi kila mmoja wetu ahakikishe amemshawishi, amemweleza mwenzake kuona umuhimu wa kwenda kujiandikisha kwa ajili ya kuhakikisha tunapata viongozi wazuri. Ile ya nne nitaka kuisema, watu wanaweza kutokuelewa vizuri, ni kwamba Dar es Salaam hii kila mtu anamjua kiongozi mkubwa. Wengi hawajui umuhimu wa mwenyekiti wa mtaa. Hii ni moja sababu. Wengi hawaoni muhimu. Wewe angalia hii Masaki hii ilivyokaa, kila mtu anamjua mkuu wa mkoa, anamjua mkuu wa wilaya, anamjua RPC, anamjua mbunge. Wengine wanakaa na mawaziri huku huku hawajui. Na mimi baadhi ya wakazi wangu wamekimbia, nimeona wanaenda kujiandikisha kule mikoani kule, lakini nao nakaa nao hapa Dar es Salaam. Sasa unaweza ukaona kwamba wengi wakipata uelewa zaidi wa majukumu ya mwenyekiti wa mtaa na ngazi walionayo, thamani yake mwenyekiti wetu wa mtaa itapanda. La mwisho, sio kwa muhimu, lakini kwa kuweka kumbukumbu sawa tu. Nimemsikia kaka yangu Mbowe. Mimi na bahati mbaya sana kaka zangu wengi waongo waongo. Sasa inanipa shida kweli. Na kama Mbowe mimi namfahamu vizuri kwa sababu ameshatumia pia uongo mwingine kunitengenezea matatizo yasiyokuwa hata na msingi ya mambo ya ukabila. Anajua kabisa ukweli ulikuwaje, kapindua pindua. Na sasa hivi anajua kabisa nia ya Mheshimiwa Rais ilikuwa nini. Anataka kupindua pindua kuonyesha kwamba ni mdororo wa sio kweli hata kidogo. Mambo mawili tu niaweke sawa. Moja, jukumu la mkuu wa mkoa ni kuhamasisha wananchi wake kwenye mambo ya maendeleo. Mheshimiwa Rais anavyowataka wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wahakikishe wamehamasisha, anatukumbusha wajibu wetu wa kikatiba, kimajukumu, ya kwamba tunalo jukumu la kuhamasisha wananchi. Sio anatutisha. Mtu anayokumbusha jukumu lako anakutisha tena. La pili ambalo nimsaidie tu kakaangu Mbowe ni kwamba niliposema siku ya jana ya kwamba maduka yafunguliwe saa 5, ilikuwa natakiwa akili ndogo tu, tena sio ya kukalili, ni akili ndogo tu ya kuzaliwa nayo. Ukikosa hiyo na yenyewe ni tatizo. Ya kwamba jana ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya baba wa taifa miaka 20. Hata yeye ofisi yake ya Chadema jana haikufunguliwa. Kwa hiyo si tu watu wa maduka, hata wafanyakazi hawakwenda kazini jana, walikuwa kwenye mapumziko. Yaani in fact nitakiwa niseme jamani, leo kwa sababu ni siku ya mapumziko, maduka haya watu mmekaa majumbani mnatafakari mambo makubwa, historia ya taifa letu tulikotoka, basi tutumie fursa hii kwenda kufanya nini? Kujiandikisha. It was simple to understand ya kwamba yesterday it was a holiday. Sasa unataka kuitumia ile kama ionekane kwamba unaona watu wanalazimishwa wafunge maduka. Hapana. Jana nani kalazimishwa afunge ofisi? Hata Chadema jana hawakufungua ofisi yao. Maana sasa kakangu Mbowe, tumia tu akili ya kawaida ya kuzaliwa ya kuelewa mambo madogo madogo. Unajua shida moja, kuna wakati mwingine kauli zingine hizi zinahitaji akili kubwa kuzijadili. Usisahau ya kwamba jana ilikuwa ni siku ya kukumbuka historia na miaka 20 ya kutokuwa na baba yetu wa taifa ndani ya taifa letu. Na Watanzania wote waliitumia siku hiyo kuwa ni siku ya mapumziko. Hakukuwa na sheria kwamba mtu niambie nani jana kakamatwa kwa kufungua duka. Kwa ni vyema twende vizuri. Lakini jambo la tatu, viongozi hawa ni wa kisiasa wa ngazi za kitaifa, wanawapiga kura kwa sababu watakuwa na wagombea. Ni vyema tangu mwanzo tarehe inatangazwa ya habari ya watu kujiandikisha, kulikuwa na dhambi gani angefanya hiyo presi tarehe 7 kwamba tarehe 8 jamani, kama mnavyofahamu ni siku ya kujiandikisha, na sisi tunawasihi Watanzania wote jitokezeni. Mbona mufti wetu amefanya kaongea na waandishi wa habari? Mbona viongozi maaskofu wameongea wakina Kakobe na waandishi wa habari? It was normal, everybody can do so. Yani unafanya tu kuhamasisha kwa nafasi yako, as long as kuna watu Wanakuamini, wanakufuata, unafanya. Sasa unakuja kusema leo tena baada ya serikali kuongeza nini? Siku. Na serikali imeongeza siku kwa sababu imeona changamoto ya mazingira ikiwemo pamoja na mvua zisiko zinanyesha. Angalia ndugu zetu wa Tanga wale, mpaka barabara imekatika, watu wangeendaje kujiandikisha? Hapa tulipo hapa tumeweka hema hili ni kituo, mvua inanyesha, unakujaje hapa? Hata huyu mwandikishaji anafanyaje? Daftari sitaloa watu wote. Kwa naomba tu Watanzania tuelewe ya kwamba wenye nia njema watajipambanua kwa maneno na matendo mema.